Luka 18 mstari wa 18 mpaka wa 23. Let me show you some few things alafu tuombe. Now you know why. Okay. 18 mstari wa 18. Tunasoma kwa pamoja. 2 3 twende. Mtu nini? Manake ruler. Mkubwa sio wa umri, anaongelea mkubwa wa kiutawala. He was a ruler. This man was a ruler. Ehe, mtu mkubwa mmoja. Nataka nikufundishe vitu kidogo tu alafu tuombe. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima? Alafu Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja. Watu wengi wanasemaga hapa Bwana alikataa kwamba yeye sio mtu mwema. No, unahitaji kuelewa huyu jamaa alipokuwa anaongelea mwema, hii mwema ilikuwa ni title ambayo iko reserved kwa ajili ya Mungu. You understand what I'm saying? So Bwana katika ubinadamu wake akawa na yeye ameikimbizia kwa Baba, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya Baba. Praise the Lord. Do you get what I'm saying? Aha. Kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja sijui alafu nini? Naye ndiye Mungu. You see that? Aha. Wakati ili uone kwamba hakuwa anakataa kuitwa mwema, mahali pengine amesema yeye akiwa anajiongelea mwenyewe anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake. So alikuwa hakatai kuitwa mwema kwa sababu mahali kadhaa amejiita kuwa ni mwema. Kwa unatakiwa tu kuelewa mwema iliyokuwa inaongelewa hapo ni mwema ya Baba. So Kristo akawa anasema mimi sio baba. Kidogo. Ehe. Wasijua amri. Usishuhudie uongo. Ndio. Hicho ni kitu cha kuandika. Umepungukiwa na neno moja, alafu viuze. Maana alikuwa nini? So tayari tumeona kule mwanzoni alikuwa ni mtawala, mtu mkuu, maana yake mtawala, si ndio? Na hapa alikuwa ni nani? Tajiri, kwa sababu anasema andiko anasema alikuwa na mali nyingi. Hallelujah. Alafu nafikiri ni kwenye Mark, kitabu cha Mark, kwenye baadhi ya translations kusoma kwenye Kiingereza anaonyesha kwamba he was young. Hallelujah. So this guy, he was a young man, but he was also a rich man and what? A ruler. So he was a rich young ruler. Praise the Lord. I said hallelujah. Now, interesting, I want you to think of the following. Bwana asifiwe. Nataka kuashumu kwamba naongea na matajiri na watu wakuu jioni ya leo. Sasa unajua watu wakuu hawahitaji upige kelele ili waone kwamba unachoongea ni akili. Ndio ninavyoamini mimi sasa. Sijui kama ni au natakiwa niwe ninapayuka. Bwana asifiwe. Just listen to me. Jifunze tabia. Ni vigumu sana kukuta matajiri wanafanya discussion kwa kelele. Maskini ndo wanapendaga hadi wanapigana. Maskini ukikuta wanafanya conversation, they want to kill each other. Rich men kwanza sauti zao, utajiri huo unapunguza sauti. Did you know that? Yaani tajiri akiwa anaongea lazima unasema pardon. Samahani, ongeza sauti kidogo. Yaani ni kadri hela zinavyozidi kuwa nyingi, sauti inazidi kupungua. So mimi yule wa zamani na huyu anayehubiri ni watu wawili tofauti. Huyu anayekuhubiria ni mhubiri tajiri, kwa hiyo. So let's talk. Praise the Lord. I want you to think of the following. Number one, kitu cha kwanza cha kunote. He is powerful but still searching. Come on, talk to me. He is powerful but still what? Searching. Huyu jamaa ni kijana mdogo, ameweza kuvunja rekodi siku za ujana wake, akafanikiwa kupata na kuwa vitu ambavyo wengi ili wawe navyo lazima wawe wameshafika nyakati za uzeeni. Watu wa Mungu, ni vigumu kumkuta mtu ni kijana wakati huo huo ni tajiri alafu ni mtawala. Mara nyingi Sifa ya utajiri na utawala unaikuta kwa wazee. Is that true? Si ndio watu wa Mungu? Watu ambao wamehaso, wamekaa kwenye hiyo njia ya kupambana kwa miaka na miaka, ndo angalau unakuta sasa kwa sababu ya wingi wa muda ambao wamekaa kwenye mapambano, at least wameinuka mahali pa utawala, wameinuka pia mahali pa utajiri. But this man alivunja taratibu ya kawaida. Siku za ujana wake akakutwa na mambo ambayo wanakutwaga nayo tu wazee. I want you to think about that for a moment. Hauhitaji kuwa mzee. Hauhitaji kuwa mzee ili uwe na nguvu ya kifedha. Hauhitaji kwenda miaka mingi sana ili uinuke na kuwa mtawala. There is a system katika ufalme huu ambayo inaweza ikayaharakisha hayo ambayo yanawakutaga watu katika uzee yakavutwa na kuingia kwako nyakati za ujana wako. Kuna vitu vinaitwa systems of advantages katika ulimwengu huu wa roho. Kuna teknolojia zipo kwenye ulimwengu huu ambazo zinaweza zikayakimbiza maisha ya mtu, zikayaharakisha maisha ya mtu. Yale ambayo yangepaswa yatukie ndani ya miaka 70 yakatukia ndani ya miaka 10. Are you hearing what I'm saying? When you think of your life, when you plan of your life, when you pray of your life, focus with me. When you pray of your life, usifikiri kama watu wa dunia. Wewe sio mtu wa dunia. Na usifikiri kama wazee waliokutangulia. Wewe sio wazee waliokutangulia. Una Mungu wako wewe na una imani yako wewe. Kuna vitu vinaweza vikatokea kwako hata kama sio kawaida kwa watu wengine. Vinaweza kukutwa kwako ambavyo vimezoeleka ni mpaka uhaso kwa miaka mingi ndio vikutokee. But you, kwa sababu umejifunza namna ya kuyabendisha mambo katika roho. Watu wa Mungu, katika roho kuna namna ya kuyafanya mambo ya bend. You can cheat time katika ulimwengu huu. Ni kama tu vile kwamba umewakuta watu wametangulia kabla yako, haina maana lazima wakuzidi. Unaweza kuja nyuma yao alafu ukawa na matokeo makubwa kuliko waliokuwa nayo. You know from the Bible now. Paul alikuja mwishoni. Paul alikuja mwishoni kabisa. Tena anasema hata sikustahili kuja. Yaani nilikuja kama kwa zari. Mimi mwenyewe sikuwa najua. Nikajikuta tu eti na mimi ni mtume. Hapa anasemaje? Kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya nini? Moja kati ya systems zinazo cheat time ni neema. Grace inaweza kuudanganya muda. Grace inaweza kuufanya hivi muda. Yaani neema inaweza kuufanya mwaka mmoja ufanye na maisha yako mambo ambayo yalitakikana yafanyike miaka 10. Grace can do that. Kwa sababu neema inaweza kufanya usiku mmoja, just in a night. Watu wa Mungu, kuna watu kwenye Biblia walilala hivi wakaamka tofauti na walivyolala. Hallelujah. I said hallelujah. Don't you read in your Bible? Mwamba aliondoka nyumbani kama mtafuta punda, Sauli. He's seeking for donkeys. Anatafuta punda. Siku tatu baadaye anarudi. Harudi kama kijana aliyetoka kutafuta punda. Anarudi kama kijana aliyetiwa mafuta kuwa mfalme. I've told you many times, it doesn't take time, it takes God. Oh. It takes grace. Sema na mimi, it doesn't take time. It takes God. Hallelujah. Ukifikiri maisha yako, usifikiri miaka, fikiri Mungu. Ukifikiri maisha yako, usifikiri miaka, fikiri Mungu, fikiri neema, fikiri upako, fikiri baraka. Kwa sababu hivi vinapokuja kwenye maisha ya mtu, vinaweza kuyageuza ndani ya kufumba na kufumbua, habari yake ikawa tofauti. Ninaomba kija kitu cha Mungu juu yako leo katika jina la Yesu, kitakachoiharakisha njia yako, kitakachoharakisha matokeo, kitakachoharakisha majibu. I pray that is your testimony in the name of Jesus. Please be seated for a moment. Please be seated for a moment. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. So Mtume Paulo anasema nilikuja mwishoni kabisa, lakini kwa neema ya Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo leo. Grace has made me to be what I am today. Kanisa la Mungu, grace is our maker. We are made of grace. Sema na mimi, grace is my maker. Sema na mimi, grace is my maker. We are not made of time, we are made of grace. We are not made of time, we are made of grace.
I am telling you, it doesn't matter nani amekutangulia mbele yako. Usifocus na waliokutangulia mbele yako. Wewe focus na kuongeza kiwango cha neema. Focus na kuongeza kiwango cha baraka juu yako. Kwa sababu mafuta yanapokuwa kwenye kichwa chako inaenda kuaffect hadi kikombe chako. Anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kuna mafuriko kwenye kikombe kwa sababu ya mafuta yaliyo kwenye kichwa changu. Mtu wa Mungu, yaje mafuta kwenye kichwa chako ambayo yatasababisha kuwe na mafuriko ya matokeo kwenye hazina yako. I pray that is your testimony in the name of Jesus. I pray that is your testimony in the name of Jesus. Hallelujah. It doesn't take time, it takes God. Sema ninaweza kuwa tajiri. Ninaweza kuwa mtawala siku za ujana wangu. Sema I am young. I am young. I am rich. I'm a ruler. Sema I am rich young ruler. Sema I am a rich young ruler. Alafu kule mwisho unasema hivi, by grace. Kule mwisho unasema kama Paulo unasema kwa neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu. Not me, it is grace. My friend, grace is strange. Somebody said grace is not fair. Yes, yes, yes. Grace is not fair. Grace inaweza kuja kumpiki wa nyuma ikamweka mbele. If we are talking about grace, grace is not fair. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. Una miaka yako tu 40 na, lakini ukifanyia survey maisha yako, mambo wanayoyakuta, heshima, record wanazozikuta ndani ya miaka yako ya 40 na, ndo record ambazo zinakutwa kwa wazee wa miaka 80, miaka 70. I don't know if, listen to me, vijana mnisikize, things are changing. Lazima uwe na akili ambayo inakimbia sana, kwa sababu sasa hivi kuna namna vijana wanaweza kufanikiwa ndani ya muda mfupi, mambo ambayo wazee iliwachukua miaka mingi sana kufanikiwa. Au it took a lot kwa wazazi kuweza kujenga nyumba. Do you know why babako ni mkali mpaka leo? Ile nyumba ina miaka 20 lakini mpaka leo ni mkali kuhusu ile nyumba. Yaani hivi akiona umeigusagusa vibaya, anasema, we, mbona unaegamia ukuta? Why? Anakumbuka what it took for him to build that house. Lakini did you know wewe leo unaweza ukabeti. Ona akili yako ilivyokaa vibaya. Unafurahia mambo yasiyokuwa na maana. Unaweza ukabeti afu mkeka ukaitika. Akili yako sasa, mchungaji ametutuma tukabeti. Wewe yakikupata mambo, mkeka ukichanika, hatima imechanika. Nani alibeti kwa kuuza shamba la urithi? Sio urithi aliopewa yeye, urithi wa familia. Yaani baba aliwaachia kama familia, akasema nimewapa hili shamba. Dogo akasema kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu. Maamuzi yake yalikuwa ni ya dhati kabisa. He meant to help his brothers and sisters. Wana wanakuja tu kushangaa shamba linafuatwa. Nini? Mwamba ameuza apate mpunga wa kwenda kubetia. We will take you with love. Kama ulivyouza kile kiwanja kwa upendo, sisi pia tutakuchukua kwa upendo. Tutapasha maji, tutachemsha maji ya moto. I just don't want to. Hallelujah. It is possible. Sasa hivi unakuta kijana wa miaka 30, unasikia rekodi yake unashangaa. Do you know why itakuchukua muda? Kwa sababu wewe unawaza itakuchukua muda. Do you know why itakuchukua muda? Kwa sababu wewe unawaza kwamba itakuchukua muda. Hata unapokuwa unaomba, mambo unayoyaombea, unayaombea ukiwa na limitation ya time ndani yake. Kwamba haya Mungu anaweza kufanya ni kweli, lakini mpaka yatokee labda itamchukua miaka 10. We are talking about God. God is not limited na muda. Muda unamtumikia Mungu. Mungu hautumikii muda. Muda ni mtumishi mikononi mwa Mungu na anaweza kuutumia atakavyo yeye. Anayeweza kufanya ndani ya miaka 10, anaweza akafanya ndani ya mwaka mmoja. Kwa Mungu hakuna tofauti sana kati ya miaka 10 na mwaka mmoja. Wote ni muda. So aliweza kuumba mbingu na nchi Na vyote vijazavyo. Aliweza kuumba nchi na vyote vijazavyo ndani ya siku 6. Alafu somehow unafikiri kwamba inaweza kumchukua milele kugeuza maisha yako. No, watu wa Mungu, it doesn't take time, it takes God. Haichukui muda, inachukua mkono wa Mungu. So unapoimba kale kawimbo, nifinyange, wewe kichwani mwako unawaza nini? Nifinyange. Hallelujah. And like pap, kesho tutakutana na wewe. Umefinyangwa, umekuwa kitu kingine tofauti na tulivyokukuta jana. Next year, watu ambao hawajakutana na wewe mwaka huu, wakikutana na wewe next year, kuwe na kikao kirefu cha wewe kuwapa maelezo ya nini kilitokea. Kwa sababu muda hautatosha kusimulia. Anasema tuseme nini kuhusu habari za kina Gideon? Muda hautatutosha. Rekodi zao zilikuwa sio za kawaida. Why? Kuna kitu cha kimungu kilikuja juu yao. Mtu wa Mungu, Bwana akupe shuhuda ambazo zina part 1 alafu zina part 2 alafu zina part 3. Yaani unamsimulia mtu alafu unaona kwa sababu ya muda tuishie hapa, tutaendelea kesho. Hawataki, hawataki, but it is possible. I said it is possible. It is possible. Bwana ayageuze maisha yako. Nguvu ya baraka yageuze maisha yako. Nguvu ya neema igeuze maisha yako. If you are a believer, shout amen. Hallelujah. So kuna kitu kilitokea kwa huyu kijana, japo ni kijana, akawa mtawala, alafu akawa tajiri. And I was saying it is interesting to know kwamba pamoja na mambo haya kuhusu huyu kijana, yeye ni tajiri, yeye ni mtawala, but he is still searching. Kwa sababu kwa wengi, kwa level aliyofikia, wasingekuwa na kitu cha kutafuta zaidi. Wangesema tumefika. What else do we need? We are young but rich and we are rulers. Mungu ametupa utawala. Mungu ametupa fedha. What else? Tutatafuta nini zaidi? But this young man, in as powerful as he was, he was still searching. He was still hungry ndani ya moyo wake. Nimekuja kugundua mafanikio huwa yanawakimbilia watu wenye njaa. Njaa yako itaamua nini kinakuja kwenye maisha yako. Shauku yako itaamua nini kinakuja kwenye maisha yako. I love this young man because he was hungry for more. He was hungry for more. Najua Mungu amenitendea, najua Mungu amenisaidia, lakini moyoni mwangu naambiwa na Roho wa Mungu kuna ushahidi ndani yangu kwamba there is more, there is more. Sijui kama kuna mtu hapa, huu ni ushuhuda wake, anaambiwa ndani yake kwamba kuna zaidi kuhusu yeye. There is a voice, kuna sauti inakwambia ndani yako kwamba Mungu hajamalizana na maisha yako. Ni kweli unafanya vizuri kwenye biashara, ni kweli unafanya vizuri kazini, ni kweli unafanya vizuri kwenye elimu, but something is telling you within you. Ndani yako kuna kitu kinakwambia there is more for you. Mtu wa Mungu, it is true, there is more. There is more. There is more, my brother. There is more, my sister. If you can be hungry enough, there is more for you. Hallelujah. Usiridhike mapema. Hata baada ya Mungu kuwa amekubariki, hiyo baraka sio baraka ya mwisho. Hiyo baraka ni message. Sikia mtu wa Mungu, kila baraka ambayo Mungu anaileta kwako ni kwa ajili ya kuja kukutengenezea appetite ya kutaka zaidi. Kila baraka ambayo Bwana anakupa ni kwa ajili ya kuja kukutengenezea appetite, shauku ya kusema kama Mungu amefanya hili, manake na lile anaweza. Kama amenileta umbali huu, anaweza kunipeleka zaidi. Hakuna baraka ambayo ndio ya mwisho, watu wa Mungu. Kila baraka ni message kutoka kwa Mungu kwamba I am interested kukufanyia zaidi. I am interested kukupa zaidi. If you can be kama utakutwa una njaa na shauku ya kutosha, he can do more. He will do more. Sema I am hungry. Sema I am hungry. You see, tunaishi na vijana ambao wanaishi maisha ya kutosheka hata kabla hawajapata chochote kwenye maisha. Yaani ndo anaanza safari yake lakini ametosheka, utafikiri anakaribia kuongea maneno ambayo Paulo aliongea, mwendo nimeumaliza. Ndo anaanza maisha. Vijana ambaye hajajipata hata kujipata, ila anaishi kama mstaafu. There is no hunger. Na kipimo cha hunger, kipimo cha njaa ni pursuit. The proof of your hunger is your pursuit. Kinachothibitisha njaa yako ni bidii zako za kutafuta hicho ambacho una njaa nacho.
Sio maneno. Yeyote anaweza kusema ninataka zaidi. Lakini ulimwengu wa roho unasikia ninataka zaidi, sio unaposema, lakini unapokuwa uko kwenye jitihada za kutafuta zaidi. Am I making sense? Am I making sense? If you're hungry for more, he will fill you. Anasema fungua kinywa chako nami nitakijaza. Kwa nini unafungua? Una njaa. Kuhusu ujazo usiwe na wasiwasi, ni mimi ninayejaza. Nachotaka kwako ni njaa tu. Uwe na njaa inayoruhusu kila wakati kinywa chako kiwe kimefunguliwa. Why? I have more than enough kukujaza. So utamkuta huyu kijana yuko kwenye maombi ya siku tatu. Brane kopakatabaya. Father, I want more, I want more, I want more. Fill me with more, fill me with more, fill me with more, more for you, more of your grace, more of your power, more of your anointing. Fill me with more, fill me with more. He's searching. Utamkuta kwenye neno anatafuta, utamkuta kwa watumishi wa Mungu anatafuta, kwenye kongamano hili anaenda, kwa mtumishi huyu anaenda. Oh, sijui unazulula sana. No, sio kuzulula sana, sipendi kuzulula sana, lakini kuna kitu natafuta alafu sikipati. Hallelujah. I am hungry, I am hungry. It is hunger. Ni njaa inanipelekesha kwenye mikesha. Ni njaa inanisukuma kwenye kufunga. Ni njaa inanisukuma kufanya kazi kuliko wengine. Mtume Paulo anasema nilifanya kazi kuliko wengine wote. Why? He was hungry for more. How hungry are you? How hungry are you? Una njaa kiasi gani? We will know, sio kwa maneno yako, lakini kwa jitihada zako. Kijana ambaye wengine wote wanaposema muda wa kazi umeisha, yeye ndo muda wa kazi unaanza. Huyu ni kijana mwenye njaa. I told you asubuhi, kazi inaanza baada ya kazi. Watu waliofanikiwa kwenye haya maisha walifanikiwa kwa sababu walifanya kazi baada ya kazi. Yaani muda wa kazi ulipoisha saa 11 kila mtu anasema sasa ni muda wa kulala na kupiga kuangalia movie na nini na nini. Kuna wana walisema hivi, sasa ni muda wa kubadilisha kazi nyingine. Tunapumzikia kwenye kazi. We rest into work. Hunger, hunger. If you're hungry, Mungu atakujaza. Kanisa la Bwana, haleluya. Yohana sura 7 kuanzia mstari wa 37 pale anasema akasimama siku ile siku kuu akasema hivi, kila mwenye njaa, kila mwenye kiu aje anywe. Haleluya. Mimi ninavyo vya kuwajaza. Njooni kama mna kiu, I will fill you. How hungry are you? Praise the Lord. Mwambie mwenzako ongeza njaa, umeshiba sana ndo tatizo lako. You see, si kama hivi, kuna mtu amesikia rich young ruler. Mwingine hii ni nini? Ah, hii ni ya vijana babu. Hey, oye, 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 tunaamsha babu DOC. Yaani mpaka saa hizi tuko hapa haelewi nini kinaendelea. Ila kuna mwingine alisoma yale maneno, rich young ruler. Huyu mbona kama ni mimi huyu? Hizi mbona hizi ndo mambo zangu hizi mambo ndo mimi nazitaka hizi. Yaani mimi nataka niwe rich young ruler. You see, watu wamekuja hapa na vitu viwili tofauti, wamekuja na sababu mbili tofauti hapa. One is hungry, the other is hunger itself. Haelewi, hana anachojua. And you're young. Yaani mpaka saa hizi unapepea tu kokote una bob. Number 2. Now listen. Hey, before that, I want to tell you something. Moja kati ya vitu ambavyo adui akikuibia, amekuibia maisha, ni pale anapoweza kuiba njaa na shauku yako ya kutaka mafanikio zaidi. Unajua hivi kuna vijana hawana shauku kabisa ya mambo makubwa. There is no desire ndani yao. Huwezi kuamini kuna mtu hivi hapo amekaa anawaza kuolewa. Huwezi kuamini, yani hivi hivi tunavyoongea mambo yote haya. Rich young ruler, sasa yeye anauliza sasa vinahusianaje hivi na kuolewa? Mchungaji mbona aconnect? Yaani anataka tu connect na nini? Ndio hao watu Mungu anao. Imagine hao ndio watu, yani ndio watu ambao Mungu anataka afanye nao mambo makubwa. Wenye kila kai sawa, naelewa. Naelewa unachosema. Lakini sasa na kuna vidada sasa hivi havimjui Mungu. Havimjui, viko sasa hivi viko bar. Angalia, unajua stories zinavyoongea.
Vimejitoa sasa hivi, viko mitaa fulani huko, hata havijui kanisani wanafanyaje. Viko vinaongea habari za mipango ya maisha. Na venyewe viko single tu kama wewe. Lakini vikikutana venyewe vinaongea habari za kuwekeza. Oya babu, hii mambo inafanyaje kazi hii shoga? Vinaongea mambo. Sisi wewe Mungu wangu. Na guess what? Hawa wenye njaa, kwa sababu hawako upande wa Mungu, adui anawaangalia, alafu anawaendea kama alivyomwendea Yesu. Anasema nisujudie, ukinisujudia nitakupa. Mnakumbuka alipokuwa Bwana Yesu anafunga? Unakumbuka Bwana Yesu alipokuwa kwenye kufunga, si ndio? Akamwendea adui akamwambia, ukinipigia magoti kunisujudia, haya yote unayoona, fahari zote za ulimwengu nitakupa. You need to think the following. Maandiko yanasema hivi, shetani akamchukua Bwana akamweka juu ya kilele cha mlima. Si ndio watu wa Mungu? Alafu akamuonesha fahari zote za ulimwengu huu. Ni kilele gani cha mlima ni kirefu kiasi cha kutosha kwamba mkisimama hapo mnaweza mkaona fahari za ulimwengu wote mzima? Nyie shalom. Shalom tena. Nyie mnawaza nini nyie? Nyie huku. Huku mnawaza nini? Kuzidisha, sio? Kuwekeza unyama. Yale mambo ya asubuhi yale, si ndio? Somo la asubuhi lile la uwekezaji limekuchanganya kichwa, yaani unawaza tu niwekeze kwenye nini? Wewe babu utafika mbali, una kitu. Hallelujah. I said hallelujah. This man, I don't think kwamba anaposema alimuonesha fahari zote za ulimwengu ilikuwa ni kwa macho haya. No, it means kuna namna shetani anaweza kukupa uwezo wa kuona. Kuna mahali walisimama zaidi ya mlima ule physically, kuna mahali, kuna mlima wa roho alimpeleka, alafu from there, huu ni mlima wa revelation. Watu wa Mungu, adui anajua kuwapa watu revelation. Hivi naongea na wewe hivi naongea na wewe. Kuna watu wa Mungu, hallelujah. Akasema hivi, bow to me, nisujudie nami nitakupa. Nisujudie nami nitakupa. Hana ugumu kwenye kukupa, ila sharti yake ni ufanye nini? Umsujudie. Maana yake nini? Uiuze nafsi yake. Mahali fulani Yesu alisema hivi, itakufaa nini upate vitu vyote kisha ukose? Lakini akasema hivi, akasema itakufaa nini upate vitu vyote alafu uiangamize nafsi yako? Hey, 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 listen. Upate vitu vyote alafu uiangamize nafsi yako. Are you seeing that? Maana yake gharama ya kupata vitu vyote ni kuitoa nafsi yako. Hicho ndo kitu ambacho adui anatafuta na ndo ambacho alikuwa anakitafuta pia kwa Bwana Yesu. Ndio maana akamwambia nisujudie, kwa sababu ibada ni kujitoa wewe kwa unayemwabudu. This is how adui ana win asilimia kubwa ya vijana na kuwaleta kwenye ufalme wake. Why? Kwa sababu anaangalia njaa yao na anaenda kuicapitalize. Anawaonesha nini anaweza kuwapa at the expense ya wao kuuza nafsi zao kwa adui. Na wakati ule wanapozitoa nafsi zao kwa adui, hawaoni kama wanazitoa nafsi zao kwa adui kwa hasara. Why? Kwa sababu amewaonesha fahari za kile watakachokipata na kina nguvu sana kwenye mioyo yao na mawazo yao. This is how kuna waimbaji wengi wa gospel waliondoka kwenye ulimwengu huu na sasa hivi wanaimba nyimbo za secular. Why? Aliwaonesha akasema hivi, hivi ukiimba kanisani nini kitakutokea? Wewe utapata nini kwenye kuimba kanisani? Praise team, hallelujah. You will not be broke kwenye huu utumishi. Sio tu kwa sababu Mungu atawabariki me. No, I am very serious. I am very serious. Yaani sio tu kwamba baraka sijui zitatoka wapi. Mimi najua Mungu atanitumia mimi kuyabariki maisha yenu. Mimi watu wa Mungu sitakaa kimya watu wangu wakae kwenye hali mbaya. Kwa sababu I know temptation ya adui ya kuwavuta mahali pasipo sawa ni kubwa kiasi gani. Nani anataka hela hapa? Nani praise team? Wamechelewa. Wako slow. Nirudi tena. Acheni tamaa nyie. Sikilizeni neno. Hallelujah. This is how watu wameuza nafsi zao kwa adui. Yaani mdada amekaa hivi kwenye kioo. Hakuwa na hili wala ile, ameamka tu asubuhi, kafanya mambo yake ndo anajiandaa hivyo. Ila alipofika kwenye kioo, adui akaanza kumwambia, hivi wewe unajua mtaji niliokupa ni uzuri wako?
Don't have to die broke. Utakufaje broke na una macho mazuri namna hii? Sasa wewe unaona macho sio kitu. Kuna mtu yani adui alikaa naye kwenye kioo akaanza kumuonesha jinsi ambavyo macho yake yanaweza yakampa maisha. Hapa akamwambia, I'll give you something. I'll put something in your eyes so that when you look at men, they are drawn to you automatically. Na najaribu kuwaelezea baadhi ya kina kaka kwa nini mmevutwa kwa yule dada na hamjui mlivutwaje. Kwa sababu mkikaaga peke yenu nyumbani mnajua kabisa yule dada sio kwamba ni hivyo sana. Eyes, my brother, eyes. Eyes. Anointed eyes. Kuna macho na macho. Macho ni macho, sio macho yote sio macho sawa. Like the eyes are preaching to you. You look at her and she's like, me. Naweza nikakujaza raha wewe mpaka ukawa kichaa. Naweza nikakujaza raha mpaka ukachanganyikiwa. Hivyo hivyo ndo ambapo mdada aliondoka kanisani akaamua aende kwenye dunia kwa sababu kuna kitu adui amemuonesha. This is how we lose people. Vifaa vingi vya ufalme wa Mungu vinapotelea kwenye ufalme wa giza kwa sababu kuna conversation ya adui alifanya nao. Conversations za adui hazitauwini moyo wako. I said hazitauwini moyo wako. I said hazitauwini moyo wako. Mafanikio yako yapo kwenye huu ufalme. Ustawi wako upo kwenye huu ufalme. Mungu unayetembea naye hata kudisappoint my sister, hata kudisappoint my brother. There is no shame, hakuna aibu kwenye kumfuata. Anasema walimuinulia Mungu macho yao na nyuso zao hazikutiwa haya. Maana yake walipomuinulia Mungu macho yao akaondoa kila aibu kwenye nyuso zao. Mtu wa Mungu, hautafedheheka kwa kumwangalia Bwana. You will not be ashamed. No, you will not be ashamed. Mungu atakutosha. Mungu atakutosha. Mungu atakutosha. Akamwambia Abraham akasema, mimi ni thawabu yako kuu. I'm your great exceeding reward. Bwana ni thawabu yangu. Hallelujah. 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 Vipawa vyetu tutavitumia kwa ajili yake. Nguvu zetu tutazitumia kwa ajili yake. Ujana wetu tutautumia kwa ajili yake. We are rich young rulers. Unashamed so. Unashamed so. We are not ashamed. We are not ashamed kusema sisi ni Wakristo. We are not ashamed kusema sisi ni watumishi wa Bwana. Yes, we are young, lakini ni watumishi wa Bwana. Handsome and beautiful ladies in the house. Did I hear you say amen? Did I hear you say amen? Sema, I am a rich young ruler. Just call them. You never know. Maybe the enemy is winning slow, slow. Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. Now I want you to think of the following. Number two, this young rich ruler. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. He's searching for eternal things. Anatafuta vitu vya umilele. Anamwambia Bwana, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Kwa bahati mbaya sana tunaishi maisha utafikiri yameanzia hapa duniani na yataishia hapa duniani. Watu wa Mungu, kwenye hii dunia tunapita na hatutakuwa hapa milele. Na mwisho wa siku tutasimama mbele za Mungu. Kitakachoamua tutakuwa na ujasiri kiasi gani mbele zake ama tutaona aibu kiasi gani mbele zake ni jinsi ambavyo tulikuwa conscious na habari za umilele tulipokuwa tukiishi duniani. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Don't be caught up na harakati za maisha ukasahau habari za Mungu. We are so busy tangu unaamka mpaka usiku unakimbizana na haya, which is good kwa sababu wewe ni kijana una mambo mengi mbele yako. Unakimbizana na haya, unakimbizana, una target, unataka uachieve hiki. Very important. Brother, sister, usisahau habari za umilele. And I'm telling you, you never really know. Hata hayo mambo unayoyakimbizia yanaweza yasikukute, yanaweza yasitokee kwa sababu haujui Bwana anarudi lini. Kanisa tunasahau habari za Yesu kurudi. He is coming and he is very close. Anasema in a twinkling of an eye, kufumba na kufumbua, watakatifu wa Mungu watatwaliwa. Imagine this guy ana utajiri mwingi sana, ni mtawala katika serikali ama whatever kipindi chake, lakini bado he is searching for more. Manake hautashibishwa na vitu vya dunia hata ukivipata vyote. Niangalieni haya, hamyataki, mnataka nini? It's the truth. Hata ukipata vitu vyote hautaridhishwa, kwa sababu kuna gap ndani ya moyo linazibwa na mahusiano ya mtu na Mungu peke yake, sio na vitu.
So yes, tukimbizane na mipango, tukimbizane na target, tuwe matajiri, tuwe watawala, lakini spirituality ni jambo la muhimu sana. Maisha yana maana gani kama ukipata vitu vyote alafu kaikosa nafsi yako? Jesus is coming and he is not far. I know umeyasikia maneno mara nyingi sana, na mimi nakwambia tena leo, you better be rapture ready. Sema na mimi, I am rapture ready. Hallelujah. You know, it is important tuwe tunajiuliza, hivi Bwana akirudi saa hii itakuwaje? Are you really ready? Are you really ready? Uko tayari kweli kutokea mbele za Mungu leo? Kwa sababu wewe unafikiri siku atakayorudi na leo kuna tofauti gani? Kwamba tangu asubuhi kuna kitu kitakuwa kinakwambia kwamba jioni anakuja. It will be a day just like this. Actually, it could be today. Who knows? Haya mahubiri anaweza asiishi. Au anaweza kasubiri nimalize ili utubu. Au anaweza hata asisubiri. Kwani wewe nani umpangie? Unajikuta nani? Hallelujah. Wewe acha kusahau habari za umilele wa Mungu. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Haujatokea hapa. Uko njiani unapita. Kuna mahali umetoka kwa Bwana na huko ndo ambako utarudi. Utakaposimama mbele yake utakuwa na nini cha kuongea? Utakuwa na ujasiri kiasi gani? Ama utakuwa na aibu katika uso wako? Unamkumbuka huyu kijana? Listen, hey, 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 listen. Huyu kijana aliambiwa hivi, kauze vitu vyote alafu ujitajirishe kwa nani? Kwa Bwana. So it means huyu jamaa alikuwa ni tajiri kwa nje, lakini kwa Bwana alikuwa ni maskini. Sifa za watu zinakufanya upumbazwe. I am rich, I am a ruler. What is that? What is that? Kuna utajiri mbele za watu na kuna utajiri mbele za Bwana. Usikutwe tajiri mbele za watu alafu ukakutwa maskini mbele za Bwana. Kanisa la Bwana, haleluya. Usiishi kivyovyote, mtu wa Mungu. Riski ya kuishi kivyovyote ni kubwa sana. Live for Jesus. Kijana fulani anayeishi kwa ajili ya Bwana. Binti fulani anayeishi kwa ajili ya Bwana. Sema I am for Jesus. Sema tena I am for Jesus. Sema tena I am for Jesus. Sasa hii sio maneno ya kuongea ukiwa kanisani, ni maneno ambayo unaongea kila asubuhi unavyoamka kwamba leo tena nitaishi kwa ajili ya Bwana. Na kila linalotokea mbele yako, maamuzi unayoyafanya kuhusu hilo jambo, unafanya ukiwa conscious kujua kwamba wewe unaishi kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako. Kitu kingine nataka uone kuhusu huyu mtu wa Mungu, jambo tunalojifunza kutoka huyu Rich Young Ruler ni habari za kufanikiwa kwa usafi, na mambo mawili then we'll be done. Kufanikiwa kwa usafi, sema kufanikiwa kwa usafi. Hallelujah. Praise the Lord. I said praise the Lord. Think of this young man. Maandiko anasema Bwana hakumhukumu kwa sababu ya utajiri wake. Did you know ni watu wachache sana ambao wanaweza wakatokea mbele zao alafu Mungu asiwe na makaripio ya kuwapa kuhusu utajiri wao. Wengi sana wakisimama mbele yao, mbele ya Bwana hivi, moja kati ya vitu hata waacha ni kuwa mkali juu ya mafanikio yao. Why? Wameyapata kwa crooked ways. Wameyapata kwa njia za ovyo. Lakini this young man mafanikio yake aliyapata kwa usafi. Anamwambia Bwana, anasema habari za sheria za Mungu mimi nimezishika. Mpende Bwana Mungu wako, sijifanya nini. I have been there. I am doing that. I am living that. Kumbe watu wa Mungu, inawezekana kabisa ukaishi maisha ya usafi alafu bado ukawa tajiri. Nirudie. Yaani kwa mujibu wa ile andiko, you see, huyu kijana kama tusingeambiwa habari za usafi wake, kama tusingeambiwa habari za yeye kushika sheria za Mungu na amri za Mungu, who knows, tungefikiri labda kuna mahali aliiba hizo mali. This man was not a thief. Sio lazima uibe ili ufanikiwe. I've been saying this, nimeongea na asubuhi pia, si ndio? Sio lazima uibe ili ufanikiwe. Mungu anaweza kukufanikisha kwa njia za usafi kabisa. Sio lazima uwe mpigaji ili Mungu akufanikishe. Watu wa Mungu, shuhuda nyingi za watu wanaokuja kanisani wanasema namshukuru Bwana ameniona. No, wanaongopa. Sio Mungu aliyewaona. Wamejiona. Kuna kaujanja wamefanya nyuma ya pazia. Anakuja tu kusema hivyo ili sisi tusiwe na maswali mengi ya kumuuliza. Tuassume tu ni Bwana amefanya. My brother, sio kila anayesema Bwana amefanya ni Bwana amefanya. Watu wengi wamefanya uhuni. Ana gari, hiyo gari ukimuuliza ameipataje, ameweka stika kabisa pale, Bwana ni mchungaji wangu. Wewe sasa wazo lako la kwanza, huyu dada, huyu kaka mcha Mungu. My brother, my brother, kuna watu ukijua hilo gari limetoka wapi na ukikuta Bwana ni mchungaji wake kwenye hiyo kioo, huwezi kuelewa. Havikutani mahali, havikutani mahali kabisa, havikutani mahali. Watu wanafanya mambo ya aibu ili kupata mali kwenye hii dunia, na wako makanisani. Na hao ndio wafadhili wakubwa wa miradi ya kanisani. Pesa chafu ni pesa chafu hata kama inafadhili miradi ya ufalme wa Mungu.
Pesa chafu ni pesa chafu tu. Yaani hautaitakasa pesa. Hautautakasa utajiri wako kwa kuleta kanisani. Kama wewe ni muhuni, ni muhuni tu, jengana na Mungu vizuri, muongee na Mungu vizuri. Acha kupretend kwamba ni Bwana alifanya. No, it is not Bwana, you know it. Mungu hana uhaba wa ushuhuda. Usimsingizie ambacho hakufanya kwamba ni yeye amefanya. No, he is not that lacking kwenye testimonies. No, anaweza kuwafanikisha watu wanaotembea kwenye usafi, wanaweza kutembea kwenye utaua, wanajali maisha ya utakatifu. Hao ndo ambao wanataka shuhuda zao. Don't help God. Usimsaidie Mungu kuwa na nguvu kwa kumsingizia shuhuda ambazo hakufanya. Ah, ni Bwana. We. Sio Bwana. But I love this man. He was a righteous man. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alafu amefanikiwa. Hauhitaji kuwa muhuni ili ufanikiwe. Unaweza kupita kwenye njia ya Mungu alafu Mungu akakufanikisha. If you are a believer, sema amen. Na kwa sababu kizazi hiki hakiamini kwamba hili jambo linawezekana, ninaomba Mungu akutumie kama wewe kama sample. Mungu akutumie wewe kama sample. Akutumie wewe kama sample, akutumie wewe kama testimony kwa watu wako. Wanayajua maisha yako, wanajua kuingia kwako na kutoka kwako, wana ushuhuda wewe ni mtu wa Mungu, wewe ndo mtu sahihi. Bwana aweke baraka yake juu yako, aweke mafanikio juu yako, aweke neema juu yako, uinuke kuwa mtu mwenye nguvu siku za ujana wako, ili shuhuda zako zicompel dunia kuamini kwamba Bwana anawafanikisha watu hata wakikaa kwenye usafi bila kuwa wahuni. I pray that is your testimony. I said I pray that is your testimony. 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 Akasema mahali pengine, akasema zitakuja nyakati ambazo kutakuwa na tofauti kati ya wanaomcha Bwana na wasiomcha Bwana, kwa sababu kuna kitu nitafanya na wanaomcha. Ninaomba Mungu afanye kitu na wewe unayemcha, kitakachoweka tofauti kati yako na wasiomcha, kitakachoionyesha dunia hakuna aibu kwenye kumtumikia, kuna heshima kwenye kumtumikia, kuna heshima kwenye kumfuata. I pray for your life in the name of Jesus. Kama unapokea sema amen. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Oh, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Sio watu wengi wanaweza kuongea kwa ujasiri kama Paulo. Akasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Sio watu wengi wanaweza kufika mwisho wa mwendo wao alafu wakawa na ujasiri kusema imani waliilinda, kwa sababu kuna vitu vingi wamefanya hapa katikati. Ninaomba mtu wa Mungu kwamba Bwana atafanya na wewe. Watu wa Mungu, haleluya. Mimi nataka Mungu akufanikishe wewe. Wewe sio mtu mwingine. Wewe si wanakujua ni mtu wa kanisani? Si wanakujua ni mcha Mungu wewe? Au ushuhuda wako ni wa mashaka? Sio wa mashaka, sijui. Wewe Mungu akufanikishe mwaka huu. Aweke kitu juu yako ili kuinyenyekeza hii dunia, kuionesha hata leo Bwana anafanikisha watu. Maandiko yanasema wakatafuta sababu za kumshtaki Daniel, lakini hawakuzipata. Wakatafuta sababu za kumshtaki, hawakuzipata. Daniel ni kijana amefanikiwa, ni tajiri, alafu ni mtawala. Wakatafuta sababu za kumshtaki, hawakuzipata. Hakutoa rushwa, hakuhonga huyu, hakufanya vitu vya ajabu. Ninaomba wewe watafute sababu za kushtaki, wasikose. Bwana akufanikishe wewe in the name of Jesus. In the name of Jesus. Umeishi kwa usafi mbele yake, asiache jina lake likatukanwa, asiache jina la Kristo ukatukanwa. No, aioneshe dunia, aioneshe. Oh, ninakuombea mwanangu, Bwana aioneshe dunia kumcha yeye kuna thawabu. Ninakuombea mwanangu, Bwana aioneshe dunia hakuna aibu kumtumikia. Ninakuombea, umemgoja kwa muda mrefu, usiaibike. Ninakuombea, umemsubiri kwa muda mrefu, usiaibike. Kungoja kwako sio bure. Ungeweza kupita njia za kuchakachua, lakini ukasema nitamgoja Bwana. Bwana akupe thawabu. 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 Mwambie Baba, mimi nitumie mimi. Inua sauti yako. Mwambie Baba nitumie. Na tushaanza kuomba hivyo. Mwambie Baba nitumie. Mwambie Baba nitumie. Use me, O God. Use me, O God. Epakatakapakapa. Mwandishi wa Zaburi akasema, kwa nini wanaulizana yuko wapi Mungu wangu? E Bwana, wanauliza uko wapi Mungu wangu? E Bwana, wanauliza uko wapi Mungu wangu?
Mwambie Bwana usijifiche, onekana kupitia maisha yangu, onekana kupitia ubinti wangu. E Bwana usijifiche, e Bwana usijifiche, e Bwana usijifiche, e Bwana usijifiche. Nimekungoja katika jambo la ndoa kwa muda mrefu, nimeshika viwango vya imani. Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, nisionekane nimechanganyikiwa kuutoa ujana wangu kwako. Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, Baba nisiaibike, Baba nisiaibike. Nilikuwa na uchaguzi wa kupita njia mbaya, nilikuwa na uchaguzi wa kupita njia zisizokupendeza, lakini nikachagua kukuamini, nikachagua kukungoja. E Bwana nisiaibike, e Bwana nisiaibike. Wasiulizane yuko wapi Mungu wako, wasiulizane yuko wapi Mungu wako. Tokea e Bwana, tokea e Bwana, tokea e Bwana kwenye maisha yangu, tokea e Bwana kwenye ubinti wangu, tokea e Bwana kwenye ujana wangu. Wengine mmeumia kwa sababu mlichagua njia ya haki, wengine mmechelewa kwa sababu mlichagua njia ya haki, wengine mnaonekana mmekwama kwa sababu mlichagua njia ya haki. Mlisema kama Danieli, hatutakula vyakula vichafu, hatutakula vyakula vya miungu, tumejitenga kwa ajili ya Bwana, na inaonekana mmechelewa, inaonekana imewakosti. Niko hapa kusema Bwana amekuja kwa ajili yako tonight, amekuja kwa ajili yako tonight, amekuja kwa ajili yako tonight, amekuja kwa ajili yako tonight. Ratoko pasakata. Kwenye uwepo huu kuna upako wa Mungu wa kuyasaidia maisha yako. Kwenye uwepo huu kuna upako wa Mungu wa kuyasaidia maisha yako. Hautaaibika mwanangu, hautafedheheka mwanangu. Hakuna aibu kwenye kumwamini Bwana, hakuna aibu kwenye kumtumainia yeye. Omba, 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 omba. Talk to God, talk to God. Ratakapaye kopasakata. Yakatobresheketebila. Likoprakatamanda. Yekopa shakata. Yakataba yakatabaya. Umeaibika mbele za macho yao. Heshima ya Bwana itatokea mbele za macho yao. Wamekuona ukipita kwenye kile kinafanana na aibu, hawataacha kuona heshima ya Mungu juu yako. Mungu atakuheshimisha. Baba Yesu alisema, mtu akinitumikia mimi, Baba wa mbinguni atamheshimu. Kunayo heshima kwa wanaomtumikia Bwana. Mwambie Bwana, weka heshima yako juu yangu, weka heshima yako juu yangu, weka heshima yako juu yangu, weka heshima yako juu yangu. Oh, shaprakata parebo sakata. Shatakaya patakabayaba. Shatakapaya pakote kete kete. Shapraka pakopokota kapakata. Yaprakate kopare pisikatapata. Yakata breko patakabande. Yekopa sakata. Yakata brekopakata. Yakata breketeketezia. Liko brakatu pereminda. Likopa sakatande. Lekuza katia gabando. Bras! E Bwana inuka. Inuka unitetee. E Bwana inuka. Inuka unitetee. Usione aibu kumwambia Bwana, inuka unitetee. Inuka unitetee. Sijakamilika ni kweli, lakini nimejitahidi kwenda kwa haki mbele zako. Nimejitahidi kujipambanua kwa dunia yangu. Watu wanajua ninakucha wewe. Watu wanajua ninakutegemea wewe. Watu wanajua ninakuangalia wewe. Nikiaibika ni jina lako limeaibika. Nikikwama ni wewe umekwama. Inuka e Bwana. Usichoke kuomba. Malaika wa Bwana wako hapa leo. The angels of God are in this place. The angels of God are in this place. Nguvu ya Bwana iko hapa leo. Mwambie Bwana, mwenye haki asiaibike pamoja na asiyekuwa mwenye haki. Mwenye haki asikwame pamoja asiyekuwa na mwenye haki. Baba, nisikutwe na yanayowakuta, nisiaibishwe na yanayowaaibisha, nisikwamishwe na yanayowakwamisha. I pray in the name of Jesus. Makapakopatakabaya lekopasokoteketekete shaprakatuperokopakata lakatopreketeke pelika pakatus lekoparagida gabadegeska likoparumante keterebosha lavrata kaparia likoparomente ketekesia likoprakatabarus lezoja alebonde likoprakapkuskepele bagada bala sokete yakatobra shadia. Are you praying? Are you praying? There is power in the house. There is power in the house. Hallelujah. Tuna mambo machache kidogo ya kuendelea kuyaombea. Maandiko yanasema hivi. Mungu anasema nitarejesha miaka iliyoliwa, miaka iliyoharibiwa. Ni neno lake hilo. Hallelujah.
Unayangalia maisha yako alafu kuna ushuhuda. Ni kama vile ulitakiwa kuwa mbali kuliko ulivyo. Unajua ndani yako hatua zako zilitakiwa kuwa nyingi kuliko zilivyo. Ulitakiwa kuwa umeolewa, umeoa, ulitakiwa kuwa na watoto, ulitakiwa kuwa na biashara, uchumi mzuri, lakini somehow ni kama vile mambo yamechelewa. Utumishi wako ulitakiwa kuwa umefika mbali. Una huo ushuhuda ndani yako. Ni kama vile kwa sababu ambazo huwezi kueleza umechelewa. Bwana anasema anaweza kurudisha miaka. Inua sauti yako sema, e Bwana, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, haya ni maombi ambayo leo ya register mbele za Mungu. Kwa omba kwa passion yako na kila kitu chako ndani yako. Sema, e Bwana, leo ninaomba maombi haya ya ubariki moyo wako, yasababishe majibu. E Bwana, rejesha kila kilichopotea, harakisha kila kilichochelewa, rudisha e Bwana fursa zilizopotea, watu waliopotea kwenye maisha yangu. E Bwana, kila kilichopotea kirudishe, kila kilichochelewa kiharakishe. Fanya na mimi mwaka huu mambo ambayo yalitakiwa kuwa yametokea, kila nilichokiacha huko nyuma, fursa nilizopoteza za kiroho, za kimwili, e Bwana rejesha mwaka huu. E Bwana rejesha mwaka huu. E Bwana anza upya na mimi mwaka huu. E Bwana umba upya kila kilichokufa, huisha kila kilichokufa. Omba Bwana, omba, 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 omba. Mungu anaweza kufanya ndani ya mwaka huu ambaye angechukua miaka mingi. Abrakapakatetese abrokopokopokopokotusakata lakatobreketekepelegapa. Kuna maamuzi ulipaswa kuyafanya na ukazembea haukuyafanya na yamekukosti. Niko hapa kutangaza nafasi ya pili. Niko hapa kutangaza nafasi nyingine. Bwana anarejesha in the name of Jesus. Kuna mtu ulifanya vibaya na ukampoteza. Niko hapa kutangaza nafasi nyingine. Bwana anarejesha in the name of Jesus. Kama sio kumrudisha yule, anakuletea mwingine bora, anakuletea mwingine bora, anakuletea mwingine bora. Kila neema unayohitaji ili kukompensate muda uliopotea, neema unayohitaji, upako unaohitaji, uwezesho unaohitaji ili kukompensate muda uliopotea, Bwana aachilie juu yako sahihi. Pokea in the name of Jesus.
Amen. Riantaraboshe kema rabosa. Riantaramayeke Bwana rejesha riamayeke rabosia. Rintaramayeke raboshe kemaka. Bwana kila neema raboshe kemaka na rabo. Uwezo Bwana nirejeshe Bwana. Nirejeshe Bwana fursa nzuri. Nirejeshe Bwana watu.
Kuna neema inaachiliwa juu yako, itarecover kila kilichopotea. Kuna upako unaachiliwa juu yako, kuna nguvu zinaachiliwa juu yako, kuna ufunuo unaachiliwa juu yako, kuna kitu kinaingia ndani yako kitarejesha kila kilichopotea.
Yes. Yes. Yes.
Miaka iliyopotea itarejeshwa, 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 itarejeshwa. This year you recover.
Ninapokea kila neema inayonirejeshea vitu vyangu, inayorejeshea fursa zangu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea neema, ninapokea neema, napokea neema ya urejesho, napokea neema ya urejesho, napokea neema ya urejesho.
Yakatapaya patakaba. Pokea neema unayohitaji sahihi. Inaachiliwa juu yako, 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 inaachiliwa juu yako.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Bwana, ninapokea Bwana, napokea Bwana neema ya urejesho, napokea neema ya kukuza, napokea Bwana neema ya shekema kana rabosa riama yeke bosa
Ya prata mayaba. Yekopa shakatabaye. Yekopa shakatabaya. Yekopa shekoparakatabayaba.
kema kana rabosa.
Listen. Rich young ruler. Mambo matatu kwa kijana. He's young, he's rich and he's a ruler. Bila shaka kulikuwa na mfumo ulioharakisha vitu kwenye maisha ya huyo mtu. Kulikuwa na mfumo. Kwa kawaida it is not possible kuwa kijana alafu kawa mtawala ukawa tajiri. It is not possible. Lakini huyo mtu wa Mungu Kwenye Biblia iliwezekana. Why? Lazima kuna mfumo ulimharakishia mambo. Watu wa Mungu, kuna mifumo katika ulimwengu huu ambayo inaharakisha mambo, inaharakisha matokeo. Hallelujah.
Amen.
I want you to pray, mwambie Baba chochote ambacho nakihitaji. Sometimes hata hujui ni nini ambacho nakihitaji. Just tell him chochote ambacho nakihitaji ili kuweza kurecover, ili kuweza kuharakisha mambo yangu. You see, why is that important? Kwa sababu unajua mambo yakiendelea hivyo yanavyoenda leo, itachukua muda sana wewe kutoboa. You know it. Itachukua muda sana wewe kuwa mwenye nguvu, itachukua muda sana. So something has to happen and it has to be quick. Lazima iwe haraka. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Kuna mtu kwenye Biblia alisema, "E Bwana, harakisha kazi yako." Are you seeing that? He was very specific. Hakusema tu Bwana fanya kazi, alisema harakisha. Father, kuna emergency. You see, some of you, hili jambo ni emergency. Kuna emergency. Mafanikio yako ni emergency. Kuinuka kwako ni emergency. Kwa sababu kuna watu wanasubiri uinuke.
Yes.
Kuna watu wanategemea mafanikio yako. Mwambie Baba, hata kama sio kwa ajili yangu, basi kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya taifa langu, harakisha njia yangu, harakisha njia yangu, harakisha njia yangu. Pray, pray, pray. Mwambie Baba, harakisha njia yangu ya uchumi, harakisha njia yangu ya ndoa, harakisha njia yangu ya utumishi.
Bwana harakisha njia yangu, harakisha njia yangu, ifanye wepesi Bwana njia yangu, ifanye wepesi Bwana njia yangu, harakisha njia yangu Bwana, harakisha njia yangu ya uchumi Bwana, harakisha njia yangu ya ndoa, harakisha Bwana njia yangu ya utumishi Bwana, kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya taifa langu Bwana, kwa ajili ya kanisa langu Bwana. E Mungu, harakisha, harakisha Bwana njia yangu, ifanye wepesi njia yangu, ifanye wepesi njia yangu, harakisha Bwana, nisichelewe Bwana, nisichelewe Bwana, nakataa kuchelewa Bwana, niharakishie njia yangu. Raboshe kema kana rabosa riama yete riama rakabosia rintarama yeke raboshe kema kana rabosa. Bwana harakisha njia yangu, harakisha Bwana njia yangu, ifanye Bwana wepesi njia yangu Bwana, niwe na wenye fedha, niwe mwenye fedha nyingi Bwana, harakisha Bwana, weka fedha Bwana nyingi mikononi mwangu, niwe mwenye fedha za kutosha Bwana, harakisha Bwana, harakisha Bwana njia yangu ya uchumi, harakisha Bwana, nisichelewe Bwana, harakisha Bwana, harakisha kunifanya kuwa bora, harakisha Bwana kunikutanisha na watu sahihi Bwana, harakisha njia yangu. Raboshe kema kana rabosa riama yeke rabosi amarika rintarama yeke raboshe ke rantarama yeke rabosia. Bwana harakisha njia yangu Bwana, ifanye wepesi njia yangu Bwana, ifanye wepesi njia yangu Bwana, ifanye wepesi njia yangu. Raboshe kema kana rabosa, nimechelewa sana Bwana.
Shakatabayabada. Yekopayama shakatabayaba. Yekomantakabaya sokotayaba. Yekopa shakatabayaba. Inua mikono yako juu kama hautajali. Inua mikono yako juu kama hautajali. Sijui itakuwaje, lakini Mungu kwa mkono wake wenye nguvu, kila kilichopotea kinayarejea maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Imani yako ifanane na imani yako. Kila kilichopotea, kila kilichopotea, kila kilichopotea, ama ni fursa, ama ni mtu, ama ni kitu fulani cha kiroho, kila kilichopotea kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakiita kutoka kokote kiliko, kama kiko miaka iliyopita, kama kipo kwenye hili taifa ama nje ya hili taifa, ninakiita kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Take it.
Amen.
Kila neema ambayo Bwana alikupa, na kwa sababu iwayo yoyote, hiyo neema ikaanza kusinzia, ikapoteza makali yake, ikapoteza nguvu zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa rehema za Mungu, hiyo neema inaamka tena ndani yako. Huo uwezo unaamka tena ndani yako.
Amen. Amen.
Hayo mafuta yanaamka tena ndani yako.
Amen.
Ninaomba hicho kisima kichimbuliwe tena, kitibuliwe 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 tena.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Vitu havipotei na kufa, watu wa Mungu. Vinaweza vikapotea vikaacha tu kufanya kazi, lakini haina maana havipo. Viko somewhere around your life. I speak recovery in the name of Jesus.
Amen.
I speak restoration in the name of Jesus.
Amen.
I speak recovery in the name of Jesus.
Amen.
Mwisho. Mwisho. Ninakutuma kwa upako huu.
Yes.
Ninakutuma kwa upako huu. Nenda ukafanikiwe kifedha katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekuwa nikiomba hili, nimekuwa nikiomba hili na nataka nikwambie kwa sababu ni muhimu uamini. Sikia mtu wa Mungu. Rich Young Ruler inayofuata tutakuwa na wakati wa shuhuda.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Nataka ulete testimonies. Ninaomba kati ya leo na Rich Young Ruler inayofuata, urudi na ushuhuda wako.
Yes. Amen.
Urudi na ushuhuda wako.
Amen.
Urudi na ushuhuda wako.
Amen.
Urudi na ushuhuda wako.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Nenda ufanikiwe kifedha.
Amen.
Nenda ukawe mtawala.
Amen.
Nenda ufanikiwe kifedha.
Amen.
Nenda ukawe mtawala.
Amen.
Ninafungua milango ya fedha mbele yako.
Amen.
Nafungua milango ya ushawishi mbele yako.
Amen.
Nafungua milango ya ustawi mbele yako.
Amen.
Nafungua milango ya ukuu mbele yako.
Amen.
Go and excel in the name of Jesus.
Amen.
Between today and the next Rich Young Ruler is your testimony. Between today and the next Rich Young Ruler is your testimony. Is your testimony.
Amen.
You will come back with a testimony.
Amen.
You will come back with a mind-blowing testimony.
Amen.
Mind-blowing testimony.
Amen.
Mind-blowing testimony.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Soko likakuitikie. Soko la ajira likakuitikie.
Amen.
Soko la biashara likakuitikie.
Amen.
Kwenye utumishi ukaitikiwe.
Amen.
Taifa lako likuitikie.
Amen.
Dunia yako ikuitikie.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mshukuru Bwana, mwambie asante kwa haya umefanya. Mshukuru Bwana kwa imani. Kama unaamini kuna kitu umepokea, mshukuru Bwana.